Furahi manake hata nimeyasikia nikiwa nyumbani ndani kabisa, ikabidi nitoke nje na mimi nije nishuhudie. Nimesikia furaha sana.
Usafi ni wa kila binadamu, ima anaishi hapa au haishi hapa, na ni afya yetu. Mtaa kweli ni mchafu na haifai. Iwe ni watu aina moja ambao wanaweza kuangalia usafi, wengine wanakaa hawezi kuangalia, lakini usafi ni wa kila mtu. Kila mtu anoishi mtaa huu, especially anaishi mtaa huu. Na mimi natoa dhati, watu wajitolele katika mambo kama haya, wawe na dhati zaidi.
Tunawapatia pongezi na mzidishe na hiyo kazi.
Ni usafi, na usafi ni jambo muhimu sana, na nyinyi hamkumtegemea mbunge wala MCA wala governor wala any business yoyote ambayo itakayoweza kuwasimamia nyinyi. Ni jambo ambalo latakaniwa katika society, ni jambo ambalo lahitajika katika mitaa yetu hii, maana hii mitaa yetu mingi sana huwa yasimamiwa na community based groups. Sasa hiyo ni pongezi sana na ni kongole kwenu, na Mungu awahifadhi na amhifadhi kiongozi wenu ambaye aitwa Ali. Ningeomba wajua mambo kama haya, wajua tusiwaache vijana hivi hivi left, yani tu invest kwa wao, tuwekeze ndani ya vijana. Ona kama haya mambo si lazima yani umwambie mtu kwamba tutataka kadhaa kadhaa. Wewe mwenyewe ukiona utaona kwamba kuhitajika jambo ama fedha fulani zahitajika katika miradi kama hii, kutoka Mshomoroni mpaka hapa brother, ni area kubwa, ni distance kubwa, na wanahitaji kushajishwa vijana kama hawa. So nitaomba watu wote, yani sekta zote za wanasiasa, ma businessmen, maimamu, mashehe na watu wote waombe Mungu, na hususan si wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani tuombe Mungu, kwa sababu tuamini ya kwamba dua ya mtu aliyefunga hairudi. So kwa hivyo tutaombea Mungu inshallah, na msirudi nyuma, muendelee. Mwenyezi Mungu awahifadhi kwa kila la kheri.
Ningependa kuambia kama vijana mtie bidii kwanza. Kwa mfano ile hiyo wazo mmeanza sasa, ndio vijana kuwa busy vile kuliko watu wajua vile kulivyo saa hizi, na kiwala vijana busy na with the time, kama mtaendelea vile hivi, tafika pale hata kama si bodaboda wakipita tutapatia kama maji nini na promote pia. Ningependa kuwashauri kama wana bodaboda, mambo ya usafi mambo muhimu sana. Maana hata saa zingine unaweza pata kuna malalamiko, unaweza pata kwa mteja amebebwa, mara kwambia bodaboda fulani kama mwenyewe ashabebwa siku moja, sikia mtu anuka majasho nini, wewe utajua ni usafi. Kwa hivyo usafi kitu cha muhimu sana na bora. Hata mimi nawashukuru sana kwa hilo mmeweza, namwambia Ali aendelee na hivyo. Lakini hatujamuona leo peke yake, huwa anafanya mambo mengi ya nguvu kama kwa shedi pia alikuwa kusema, lakini hapa tuko na changamoto ya tutawekewa wapi ila kuacha tutengea.